Stori kubwa kwa sasa ambayo inachukua zaidi nafasi kwenye ulimwengu wa kisoka ni draw ya CAF ambayo imechezeshwa pale nchini Morocco, ambapo mashindano ya AFCON Morocco ndio watakuwa wenyeji, ambayo yatafanyika 2025 hii mwaka huu ambao tumeuanza hivi karibuni, ambapo timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, yenyewe kundi lake lipo wazi kama lilivyo au kama wewe ulivyoliona, mtazamaji ambaye unanitazama hivi sasa, kwamba Tanzania tupo kwenye kundi C, kundi ambalo pale juu yupo Nigeria, lakini chini yupo Tunisia, lakini pia yupo Uganda na sisi ni wa mwisho pale tupo Tanzania. Ndivyo kundi ambazo jinsi lilivyo. Itakuwaje? Twende tuzungumze hapa, na mimi binafsi nipo hapa kwa ajili ya kukuchambulia au kutoa tathmini yangu au mapendekezo yangu. Naweza nikasema ni kwa ujumla tu tunazungumza jinsi kundi lilivyo. Ukilitazama kwa haraka haraka ama Watanzania wengi kwa sasa ukimuuliza swali lolote lile kuhusu ile kundi jinsi lilivyo, kwa maana matumaini ya sisi kufuzu kwenye ile kundi kuelekea hatua inayofuata, unamwona kidogo atapatwa na mashaka mashaka, lakini mimi nipo hapa kudadavua au kuichambua zaidi kundi lile jinsi lilivyo, ambapo Nigeria ni sio timu ndogo, ni timu kubwa sana. Ukija kwa Tunisia ni timu kubwa, tukija kwa The Cranes Uganda nayo ni timu kubwa, licha ya kuwa tumecheza naye mara kwa mara Uganda, lakini tukizungumza kisoka kisoka, tukiachana na ushabiki, Uganda wametuacha mbali, wapo mbali sana. Sisi Tanzania kwa hali fulani hivi bado kidogo bado hatujapiga sana hatua, lakini kwa hivi sasa tunaonekana tunakuja ni vizuri zaidi, maana tunakwenda hadi ugenini tunashindana na Algeria na Morocco tunacheza tu, walau licha ya kuwa timu ambazo zimetuzidi hatua fulani hivi, lakini kuna baadhi ya moments tunazionyesha au kuna baadhi ya nia kwamba zinaonekana, baadhi ya moments zinaonekana kwamba hivi sasa kidogo tumedevelop kwenye swala nzima la kisoka kwa namna moja ama nyingine. Nigeria ni timu ambayo ina mastaa kubwa ambao wanacheza maligi mbalimbali. Kwa mfano kama mtu kama Victor Osimhen ni mchezaji mzuri sana, tumeona pale Napoli, pale kwenye ligi la Serie A nchini Italia ameweza kufanya makubwa sana hadi hivi sasa ameweza kuondoka kwenye ligi hilo. Tukija pale Tunisia, Tunisia nayo ina mastaa kubwa sana. Tukija hapa kuanzia hapa Afrika hadi Ulaya, kwa hapa Afrika tunazungumza mtu kama ubeki wa kushoto wa Al Ahly Al Maâloul ni mchezaji mzuri sana kwenye kikosi cha Tunisia. Panga pangua uwezi kumwacha, mchezaji ambaye amekuwa na performance nzuri. Lakini tukija pale Uganda wana watu kama kina Bobos au wamekuwa wakifanya vizuri sana kwenye ligi mbalimbali. Sasa hivi yupo bara la Ulaya, amekuwa akifanya vizuri sana Bobos. Tukija sisi kwetu hapa nchini Tanzania, nasi sio haba, tuna wachezaji wazuri ambao wanafanya vizuri, watu kama kina Simon Ebrigod Msuva, Mbwana Samatta wamekuwa wakifanya vizuri, kina Novatus Dismas na wachezaji ambao wanaonekana wanakuja vizuri. Sasa tunasema kwa sasa is a current player na watu kama kina Novatus Dismas. Tukija hapa hapa nchini Tanzania tuna watu kama kina Clement Mzize, kina Edwin Balua na wachezaji ambao wanaweza wakatuvusha kutoka hatua moja kwenda hatua nyingine. Kwa namna kundi jinsi lilivyo, lazima tukubali kwamba sisi ni underdog kwenye lile kundi, lakini kwa kitu ambacho wametuonyesha hivi sasa wachezaji wetu wa Taifa Stars tunaona walau tunakuja vizuri. Ukiangalia tumemfunga Guinea ambaye kwa kiasi fulani naye katuacha mbali, ana wachezaji wazuri lakini pia kuna baadhi ya vitu tukivizingatia kwenye hili kundi tunaweza tukafika kwa namna moja ama nyingine, maana watu wengi huenda wakawa na shaka zaidi kwamba kundi hili litaishia, yani jinsi lilivyopangwa na litaishia kama lilivyopangwa, lakini binafsi naweza nikasema bado tuna nafasi nzuri ya kupambana na tuna timu nzuri sana. Tunawazungumza, tuna wachezaji wazuri kama nilivyotoka kuwataja hapo kina Clement Mzize na wachezaji ambao kwa sasa ndo as a current players ndo ambao wanafanya vizuri kwenye ligi letu na pia hata kwenye michuano mingine ya kimataifa. Hapo juzi kati tumeona kina Clement Mzize wanakuja wanaonyesha performance nzuri, wanatuofa vitu vingi sana uwanjani. Kikubwa tuchange karata zetu hapa vizuri hapa nchini Tanzania. Hemed Morocco anapaswa azungumze zaidi na wachezaji kwamba tunaweza, kwamba sisi tunaweza. Tunaweza tukakutana na timu yoyote tukaonyesha baadhi ya moments ambazo hiyo timu tunasema endapo kama inakuja Inakuja kwa tunasema kwamba kwa sijui nizungumze vipi, labda nieleweke, tuwekee labda inakuja kama yani kwenye mentality zetu sisi tutaamini kwamba hii timu tunayokwenda nayo kucheza nayo uwanjani sasa hivi ni Giants, lakini kinachotakiwa kufanya kwenye hali kama ile kuwajenga wachezaji kisaikolojia, mentality, physical, kwamba waende wakacheze mpira, wachukulie kama tunacheza na Uganda, labda ni timu ambazo tumecheza nao sana mara nyingi, licha ya kuwa nimetoka kuzungumza kwa awali, wametuacha mbali zaidi kisoka, lakini tukiingia na moment kwamba au tukiingia na mentality.